Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Yes, mtazamaji wa Gangana Info Channel, tumefika eneo la tukio, ni katikati ya Victoria na Morocco, barabara ya Bagamoyo, ambapo kumetokea tukio la sintofahamu. Mtu mmoja amekutwa katika upande wa Service Road anavuja damu kichwani na haikuweza kufahamika mara moja ni kitu gani ambacho kimemsibu mtu huyu. Tumefika hapa kwa ajili ya kusikia kile ambacho mashuhuda wamekiona, ni kitu gani ambacho kimesababisha mtu huyu atokwe na damu.
Tukamuona, itabidi sisi tulikuwa tunaendelea na issue zetu, tukampotezea. Sasa tulivyokuwa tunatusogelea, tukaona kama kidogo kaumia akachubuka, itabidi tumfuate tumuulize, bwana brother vipi? Jamaa baada ya kumuuliza tukaona hana maelezo ya kujitosheleza. Sasa tukaona unajua labda kagongwa, unaona bwana. Lakini kwenye kichwa pale kaonekana alikuwa anaonekana na ngeu kubwa sana. Aonekana amepigwa sana, amepigwa panga, afu aliyempiga aonekane. Unaona bwana, jamaa tukamuona anafanyaje, anahangaika. Sasa akawa anaenda barabarani, anatembea barabarani, anavuka, anazunguka barabarani, tukaona kama atagongwa, unaona bwana, tukaona tunamsaidia, tunamweka pembeni. Sasa jamaa akawa anatembea, tunamuita, tunaenda tukaita pa polisi, mapolisi wanakuja. Tunaambia bwana, kuna mtu hapa anapata tatizo lakini hatujui kafanyaje? Kapata tatizo gani, hatuelewi. Tunaomba msaada wenu. Sasa polisi tunawaambia, wanasema aliyemgonga ni nani? Wanataka mtu aliyemgonga. Kwa hiyo wakawa wanasema tumfanyaje, tumpotezee, tuachane naye awe na mambo yetu. Sasa jamaa tukawa tunamuonea huruma, kila mtu akija anamwangalia, kila mtu akija anamwangalia. Sasa tukaona tunaona hai so picha nzuri, unaona bwana. Tukaita mapolisi, tunapiga mapolisi, mapolisi wanakataa. Mapolisi wanakataa, tukaona so issue. Sasa ndo wamekuja wale G G G A G A A G C A sui. Ndo wamekuja pale, wamemsaidia, wamembeba, wamemchukua, lakini jamaa alikuwa yuko hoi sana, yani nusu afe yani. Amepigwa panga, sio amepigwa panga, sio amegongwa na
Mwisho wa siku kapataje msaada sasa?
alipopata msaada kuna maskari walipita hapa, itabidi tuwasimamishe, tukawafuata, tukakimbiza na pikipiki tukawafuata, maana hapa kuna mtu kaumia hapa. Sasa tulivyofuata sana wakaona naona ni watu ni wengi, wakaona aibu. Walivyoona aibu tukaja pale tukamwangalia, wakasema huyu atakuwa kafanyaje, kapigwa. Itabidi wafanye taratibu wa kumpeleka. Sasa wale walikuwa wanashangaa shangaa, ndo wakaja wale SGA wale King'ora, wakaja King'ora akampekea kwenye gari, ndo kaenda naye, sio alienda naye Mwananyamala. Damu zilikuwa zinamtoka maeneo ya kichwa, amefua ameumia na miguu. Maeneo ya kichwa ameumia na miguu. Kwa jamaa tukuelewa tatizo ilikuwa nini. Mimi nafanya biashara maeneo haya. Mimi ni bodaboda. Agostino.
Mimi naitwa Fidelis Hamza, hapa naishi Spanish Tiles. Ni mwajiriwa wa hii kampuni ya Spanish Tiles. Kwa jina maarufu naitwa Mr. 42.
Okay, pengine Mr. 42 unaweza ukatuelezea ni nini kimetokea?
Kwa kifupi, jana nilivyokuwa natoka kazini hapa, nilikuwa naelekea nyumbani kwangu pande za Makumbusho. Yule mtu niliweza kumuona kama mida ya saa 2, alikuwa amekaa pale karibu na Tanzanite Park, sehemu moja na park, nimesahau kidogo, pale karibu na Iraki Hotel pale alikuwa amekaa pale, afu alikuwa ni chizi amekaa pembeni ya barabara akawa anaongea peke yake. Mimi wakati huo nilikuwa na basikeli yangu naelekea nyumbani kwangu, yani pande za Makumbusho, unaona. Lakini asubuhi nilipokuja kazini kwangu hapa Spanish Tiles Victoria, so nimeweza kumkuta akiwa anatoka damu nyingi sana. Sasa mimi nikafikiria kwa sababu yule mtu nilimuona akiwa chizi, inawezekana aliingia katika sehemu za watu wakahisi kama ni mwizi, wakawa amempiga yani. Ndio nikamwona mazingira hayo akawa anatoka damu nyingi sana. Alafu isitoshe wafanyakazi wenzangu ambao niko nao hapa Victoria Spanish pia nao wameweza kumuona yule mtu alikuwa na damu nyingi sana zinamtoka. Ndio. Alikuwa ametokea jengo la, kwa asubuhi nilivyomuona alikuwa ametokea jengo la pili hapa GPF House. Alikuja pia akaingia kwenye upande wa ATM ambayo imevunjwa zamani sana. Kwa sasa haifanyi kazi.
Pengine watu waliomsaidia ni kina nani?
Kwa baadaye pia niliweza kuwaona polisi waliweza kumchukua, wameondoka naye kuelekea Oysterbay. Yeah.
Pengine labda ni ninyi ni jitihada gani ambazo mlikuwa mmezichukua mwanzoni za kuweza labda kumsaidia?
Baadhi nimejaribu kuongea nao kwenye hii kampuni kama wana namba za polisi tupige simu polisi waweze kuja kumchukua, lakini hakuna aliyojitokeza kuweza kutoa namba. Amesema kwamba hawana namba za polisi, basi kaacha kama alivyo.
Na mpaka sasa hivi mtazamaji wa Gangana Info Channel, kwa mujibu anasema kwamba mtu huyu amepelekwa Oysterbay, lakini akisema haieleweki whether amepelekwa hospitali Mwananyamala au amepelekwa wapi. Hizi ni taarifa za awali, tutaendelea kuzifuatilia kwa kina ili tuweze kufahamu mtu huyu kapatwa na nini na nini hatima yake.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.